Yaani natarajia mambo makubwa sana kwa sababu unajua timu yetu bado ni ndogo eh.
Ndio.
Na imeingia ligi kwa mara ya muda mrefu sana. Ndio. Kwa hiyo yani sijui niseme nini. Natarajia mambo makubwa na mazuri.
Na unatarajia mambo makubwa na mambo mazuri. Unawaambiaje mashabiki wa Mashujaa?
Yaani nawapenda wote na timu yetu wote tunaipenda kwa ujumla. Na Kigoma tunawapenda sana.
Na mechi ya leo tumeona timu Mashujaa na UEFA. Kwa bahati nzuri niliona umetokea mzozo kidogo wa mchezaji kwa mchezaji. Unalizungumziaje?
Hili unajua katika mchezo kuna kushinda na kushindwa.
Ndio.
Umeona mara nyingi anayeshindwa huwaga hakubali. Lakini mchezo, yani huu mchezo ni ya niseme nini, umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa wawe hamna mambo ya
Na unawaambiaje mashabiki wa Mashujaa wa mkoani wa Kigoma?
waendelee kupambana.
Ndio, mtazamaji wa Talent TV, tumepata kumsikia mama yetu hapa anakuambia, anawaambia mashabiki wa Mashujaa FC waendelee kupambana, na sina cha ziada, naendelea kuhoji mtu mmoja mmoja. Mtazamaji wa Talent TV, tunazidi kuletea mambo mazuri yanaendelea hapa katika viwanja vya Lake Tanganyika. Ni mazuri sana hapa katika viwanja vya Lake Tanganyika. Nipo na mganga hapa, naona na kake hapa, ninaona na mnyanga hapa.
Itoke.
Bwana, habari ya saizi?
Salama kabisa, salama.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Mavumba Rubugu, natokea kijiji cha Mwandiga.
Ndio.
Kijiji cha Mwandiga.
Ndio. Na wewe ni nani katika msafara huu?
Mimi ni mganga mkuu.
Mganga mkuu, mganga wa Ndele mkuu.
Mganga mkuu.
Na mechi ya leo umeionaje? Manake kwa sababu manake umevaa hivi na unaendelea na kazi yako mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Na mechi ya leo umeionaje?
Mechi ya leo imenifurahisha vizuri na tumecheza vizuri, japokuwa kulikuwa kuna msukosuko kidogo, lakini angalau tumekosa karibuni goli tatu.
Ndio.
Tumefika tumekosa karibuni goli tatu na tumeshinda mbili. Salama kabisa. Bila kupewa wala nini. Magoli ya uhakika.
Na unawaambiaje mashabiki wa Mashujaa? Maanake kuna kumbukumbu yangu hapa. Tunaona mashabiki ni wengi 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 sana. Unawaambiaje mashabiki wa Mashujaa mkoa wa Kigoma?
Naombea mashabiki wa Mashujaa wajitokeze kwa wingi kila inapokuja timu kucheza hapa. Najua hapatoki mtu hapa. Kama sio draw basi anapigwa.
Na tuna mechi zinakaribia nyuma za Simba na timu kama Azam.
Unaona? Ndio. Ndio.
Umejipangaje kama mganga? Kwa sababu unaona baba hapo una chale baba, umejiandaa vizuri na wachezaji wako.
Yaani
Unawaambiaje mashabiki wako?
kwanza mimi kujipanga mimi. Kwanza kuna mwalimu wangu.
Ndio, kuna mwalimu.
Mwalimu yuko pembeni hapa, yuko pale. Kwa hiyo huyo ndo anatupanga vizuri na kuonekana jinsi tunavyofanya kazi. Anatuelekeza hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Ndio.
Na unawaambiaje leo mashabiki wa UEFA?
Mashabiki wa UEFA naombea wao na moyo wa hivyo hivyo kuisupport na Shujaa.
Asante sana mtazamaji wa Talent TV, tumepata kumsikia mganga anasema yeye ni mganga mdogo yani, na tutaenda tena kumhoji mganga mkuu naye tusikie anasemaje. Mtazamaji wa Talent TV, tunaendelea kuletea mambo mazuri katika viwanja vya Lake Tanganyika kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni timu ya Mashujaa na UF. Tumeona UF wametoka bila na Mashujaa wamepiga mbili. Na bado naendelea kuletea mambo mazuri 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 sana. Nitaongea tena hapa na baba yangu, sijui anaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Ongola Chuma, natokea Mwandiga mji mdogo.
Dungola Chuma kutokea Mwandiga.
Ongola Chuma, shabiki mkubwa wa Kigoma wa Mashujaa.
Umetoka Mwandiga, najua ni safari ndefu sana kutoka Mwandiga mpaka hapa Kigoma mjini, na safari ndefu sana najua.
Ni safari
Ndio, na umejiandaa, ulikuwa umejiandaje na mechi ya leo kwa sababu nimeona umekuja na msafara?
Mechi ya leo si kwetu nyepesi, kwa sababu sisi Kigoma ni watu asili wa mpira, ndio kipaji chetu sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanaidharau Mashujaa kwa sababu timu imepanda ligi, ila tunawahakikishia kwamba kwa Kigoma hapa hatoki mtu kwa lolote, yaani lazima ufungwe hata uwe nani.
Ndio. Atoki mtu. Ndio. Ndio. Mtazamaji wa Talent TV, tumebahatika kumsikia baba hapa anakuambia Kigoma yetu hii hatoki mtu. Hatoki mtu. Kwa hiyo na tuna mechi zinazokuja, za Simba kama na Azam hivi. Mmejipangaje kama grupu la uganga?
Simba na Azam wao Watanzania wengi wamekariri kwamba Simba na Azam, Yanga ni kwamba ni timu kubwa, ila mimi nachoamini zile timu za kawaida sawa zinafungika, kwa sababu wao wana miguu miwili na sisi Mashujaa miwili.
Ndio. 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 Na sisi kwa miguu miwili. Ndio.
Kwa lolote atatokea hapo, na waje wamejipanga, na imani watafungwa, lazima watafungwa.
Lazima watafungwa.
Mjomba, mimi ningemjibu kwa kujibia swali.
Haya, sana.
Sababu mimi Simba kama Simba kwetu sio timu kubwa sana. Simba Yanga timu ya kawaida, kwa sababu Yanga sisi wachezaji wa mtaani tushacheza nao tukawamiliki wa vizuri sana kwa timu moja inaitwa Mwamgongo. Ndio timu ya hamasa ya kwanza kwa timu ya Chungu. Ukisikia Chungu imeanza Mwamgongo. Na sisi ule mfumo wa Chungu utaratibu wote wa kutengeneza tumeutoa kwa wale
Mmelisi yani.